Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu, naamini kwamba umeshinda vema, na ningelipenda niwasiliane nawe ambaye ni mpendwa wa Temple of Grace. Ninajua juma limeanza na kila mmoja amekuwa na shughuli zake za kila siku, na ningependa tu niongee jambo ambalo ni la muhimu na ni la kusaidia kabla hatujaenda kusikia ujumbe wetu ambao tutasikia jioni ya leo. Kuna andiko ambao iko kitabu cha Mithali inasema sura 22 mstari wa 3, mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Mtu mwenye busara huyaona mabaya akajificha, lakini mjinga huendelea mbele na akaumia. Mpendwa, ningependa uzingatie maandiko haya. Kila siku tunapewa tahadhari na tunapewa namna ile ya kuishi. Ninajua kuna wengi ambao mambo haya yanayoongewa na wataalamu wa afya haiandiki katika akili yako. Ni kweli tuna imani na tunaamini na kabisa, unajua mimi ninaamini, lakini ni vema kuelewa kuna kitu kinachoitwa ignorance. Ignorance ni kupuuza. Ignorance ni kudharau. Ninapoongea habari ya mtu ambaye ni ignorant, ni mtu ambaye si mkweli, ni mtu ambaye ana uvivu wa kuelewa, ni mtu ambaye anajidanganya mwenyewe na anadanganya wengine kana kwamba anajua kweli, na kila anachojua si kweli. Mtu anayejifanya anajua na ajui. Na tuna watu wengi ambao hata baada ya kupewa maagizo wanajifanya wanajua. Na kumbuka, knowledge is power, ufahamu ni nguvu. Na kadri tunapopewa maagizo yanatusaidia kwa njia moja ama kwa njia nyingine, kama vile wataalamu wa afya wanavyopendekeza. Na kwa hivyo tuelewe kuna hatari ambao tunaiona kwa mbali, na ni vizuri kuwa wenye busara, ni vizuri kutengana mbali na watu, ni vizuri kuosha ama kunawisha mikono yetu, na ni vizuri kama hauna shughuli ya kikazi ukaweze kukaa kwako nyumbani, kwa maana tumeona madhara ambao yamewapata wengine na kwa sababu ya kupuuza. Ndiyo sababu nikatumia neno hili kupuuza. Tuna watu ambao wamedharau. Mfano, you may think that you know something and for sure you don't know. There are a lot of myths that we are hearing. Kama juzi kuliambiwa kulizaliwa mtoto akaketi akaongea na akasema watu wakunywe maji ya chai na watapona corona, na wengi wakaamini wakakunywa chai, lakini hiyo ni wazo na ni theory ambao haiwezi kukusaidia. Tunazo theory nyingi ambao zitaongewa, na hata wengine wanasema mtu mweusi akamatwe na corona. Wapendwa, ni tuone hatari na tuweze kukaa tukiwa wenye hekima. Kwa hivyo tunapopewa maagizo, hii haipewi mtu mmoja, inapewa Wakenya wote. Hii inategemea vile watu wa afya wanavyoona. Lakini mimi ningali tu nashikilia imani kwamba katika haya yote Mungu ana uwezo wa kutukinga, Mungu ana uwezo wa kutufunika, lakini tusiwe ignorant, tusiwe wenye kupuuza, maana kupuuza pia si vizuri, kwa maana tuna watu wengi wamepuuza na wakaingia kwa shida. Siku moja nilikuwa ninasafiri na nikaona kibao ambacho kimeandikwa 50, na mimi ni dereva wa muda mrefu, na nikaendelea tu na spidi ambayo nilikuwa nayo, na baada ya muda kidogo nikawapata maaskari. Kwa kweli Nilikamatwa na nikaandikiwa makosa na ikawa ni lazima niende kotini. Si kwamba sikuona kibao, lakini nilidharau. Lakini tumeona mtu mwenye busara, unaona hatari na unaenda unajificha. Kwa hivyo ninaomba kwamba uweze kumakinika na usiweze kudharau yale maagizo ambayo tunapewa. Kuna kitu kimoja ningependa ujue: kupuuza sheria hakukupatii sababu ya kutokuwa na hatia, kwa maana unapopuuza, hata kumwambia askari sikujua, labda asingekuwa nimeona hicho kibao, mimi mwenyewe najua nilikiona, lakini nikaendelea na mwendo niliokuwa nao. Lakini kuna wengine waliokamatwa na hawakukiona, na hiyo haikuwa sababu yao ya kuvunja sheria. Kwa hivyo, mpendwa, ningelipenda uelewe kuna umuhimu wa kuona hatari na kwenda kujificha. Tumia hekima na uwe mwenye hekima majira kama haya. Mimi ninakuombea kabisa, na ninaamini hakuna mwana Temple of Grace atakayeanguka katika jangwa hili, katika jina la Yesu. Mungu akubariki.